Simba, moja ya jambo kubwa la kuzingatia ni kwamba Simba ni klabu kubwa ambayo ina mashabiki mamilioni na mamilioni. Sasa kutokana na hilo, swali kubwa ambalo tulijiuliza na swali kubwa ambalo tumekuwa tukiliwaza kwa muda mrefu ni kwamba moja, asilimia kubwa ya mashabiki wa Simba hawataweza kuingia ndani ya uwanja kuangalia Simba ikiwa inacheza, sio? Kwa sababu uwanja mkubwa tulionao unapokea mashabiki 60,000 na Simba ina mashabiki mamilioni na mamilioni. Kwa hiyo swali kubwa likawa, tunawezaje kuwawezesha mashabiki wa Simba ambao hawapo ndani ya uwanja wakawa sehemu ya Simba, wakafaidika, wakajiona ni sehemu ya familia ya Simba hata wakiwa nje ya uwanja? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, kwa kuwa Simba ni klabu kubwa na ina mashabiki sehemu mbalimbali duniani, ni nini ambacho tunaweza tukakifanya kuhakikisha kwamba hata mashabiki wa Simba ambao wako nje ya Tanzania wanapata experience nzuri, wanapata updates sawasawa na mashabiki ambao wapo hapa on ground. Sasa kutokana na hayo maswali mawili, ni maswali ambayo Simba imekuwa ikifikiria kwa muda mrefu, sio leo wala sio mwezi huu, ni kwa muda wa miezi kadhaa.
Kuweza kuleta
Na ubunifu kama ubunifu kwa kawaida ni process, sio tukio.
App iko kwenye user wote Android na iOS.
Sio hapa tunakuja kuzindua app, ni process ambayo inafanyika miezi na miezi, utafiti ukafanyika, tukaongea na mashabiki, tukasema sasa ngoja tuingie kama Ezekiel alivyosema kwenye upande wa dijitali. Tukaanza na website ya Simba ambapo tulifanyia maboresho, tukaongeza vitu ambavyo mashabiki wanavitaka. Moja ya hivyo vitu kama mlikuwa mnafuatilia ni uwezo wa mashabiki kupiga kura ya mchezaji wa mwezi wa Simba ndani ya website. Na ni tukio ambalo lilikuwa sio tu Tanzania bali hata kuna kipindi ilikuwa imetrend hata Kenya kwa namna ambavyo watu wengi waliweza kushiriki. Baada ya hapo tukaendelea kupata maoni kutoka kwa mashabiki mbalimbali, lakini pia tukapata maoni kutoka kwa wadau mbalimbali kwamba tuweze kwenda mbali zaidi, na ndio hapo tukaamua ngoja tuendelee kwenye upande wa app, na ndio maana leo tuko hapa kuongelea kuhusu Simba app na vitu ambavyo vilivyopo. Sasa inapokuja kwenye Simba, ukiingia ndani ya app, kitu cha kwanza utakutana na screen ya kwanza ya kuambia uchague lugha. Baada ya hapo utakaribishwa, utaelezewa kwa vitu mbalimbali ni namna gani unaweza ukafaidika na app. Ukitoka hapo utaona sehemu ya kuingiza details zako, kujisajili na kulipia. Kwa vile Simba inazingatia mashabiki wake ambao wapo katika level mbalimbali, kiwango cha kulipia ni shilingi 2000 tu kwa mwezi, na unaweza ukaamua kulipia kwa mwezi mzima au kwa miezi 12 vile ambavyo utaweza. Ukishamaliza kulipia sasa utafika katika uwanja wa nyumbani wa app, ambapo ndani yake utaweza kupata matokeo mapya, utaweza kupata habari mbalimbali, na hii itasaidia kuondoa zile tunaita fake news, taarifa ambazo zisizo rasmi, kwa sababu taarifa zote za Simba utazipata ndani ya app. Pia utaweza kupata ratiba ya mechi mbalimbali ambazo Simba inacheza, lakini pia kutakuwa kuna jukwaa la mashabiki wenyewe kwa wenyewe kujuana. Kupitia hii app, shabiki ambaye yuko Dar anaweza kuinteract na kuwasiliana na shabiki aliyekuwa Kigoma, aliyekuwa Arusha, aliyekuwa